Naam, karibu mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Darubini ya Channel 1. Wagonjwa katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Homabay wameelezea mahangaiko yao kutokana na ukosefu wa huduma baada ya wauguzi katika kaunti hiyo kuanzisha mgomo ulioitishwa na chama cha wauguzi cha KNUN. Wakati huo huo, huduma katika vituo vya afya hapa nchini huenda zikaathiriwa hata zaidi ikiwa matabibu watatimiza tishio lao la kugoma.
Sasa kama wako kwa mgomo, na sisi tutakuwa namna gani na hao wagonjwa wetu? Tuko.
Mahangaiko na kukata tamaa ndiyo hali inayojitokeza katika hospitali ya matibabu maalum ya kaunti ya Homabay baada ya wauguzi katika kituo hicho cha afya ya umma kugoma. Mgomo huo unafuatia arifa ya chama cha wauguzi cha KNUN mnamo Disemba mwaka uliopita kushinikiza mazingira bora ya kikazi, nyongeza ya mshahara na kupewa rasilimali za kazi.
Ministry of Health isaidie madaktari warudi kazi juu wagonjwa hakuna venye watasaidiana.
And therefore, Homabay County Government, if you want to do a service to the great people of Homabay, make sure that they are essential drugs.
Katika kaunti ya Nairobi,
Solidarity forever.
tishio jingine limetolewa na matabibu. Akiongea wakati wa mkutano ulioleta pamoja mashirika mbalimbali ya wataalamu wa matabibu jijini Nairobi, mwenyekiti wa chama cha matabibu nchini KUCO Peterson Wachira alionya kwamba huenda huduma zikakatizwa katika sekta ya afya ikiwa serikali haitatatua kile alichokitaja kuwa ubaguzi dhidi ya matabibu hapa nchini katika utoaji wa huduma za matibabu kwa Wakenya.
Clinical officers are outside Social Health Authority. There is no Kenyan that we can be able to see and they benefit from Social Health Authority, and especially keeping in mind that more than 90% of Kenyans, we are the first people that see them wherever you go.
SHA has discriminated us because we are unable to pre-authorize for anesthesia for our patients. And they have put other cadres to pre-authorize for us, and then we give the anesthesia, which is unfair to us.
Matabibu hao walitaka halmashauri ya afya ya jamii SHA itambue vituo vya afya na wahudumu waliosajiliwa na kupewa leseni na baraza la matabibu nchini ili kuwawezesha kuhudumia wagonjwa. Joseph Wahungu, Darubini.
Afya power! Power!